Nataka nizungumzie juu ya fight flight mode. Watu wengi wanaishi kwenye hiyo fight flight mode, na kisayansi madaktari na wanabiolojia wanatuambia kuishi kwenye fight or flight mode ni kuishi kwenye pressure nyingi sana, kwamba unaweza ukajikuta maisha yako yapo kwenye pressure nyingi, yapo kwenye tension nyingi, kwenye mikazo mingi. Unaweza ukajikuta akili yako imechoka sana mara nyingi, mwili wako pia umechoka sana, na kwenye hisia emotions pia umechoka. Yaani kwenye hisia una ukakasi, una uchachu, ambapo kwenye mind pia unakuta akili haitaki kufanya kitu, akili imechoka, akili haitaki kuwaza mambo, akili haitaki kuumba vitu, akili haitaki kuja na suluhisho matatizo mbalimbali, akili imekwama. Kwenye mwili pia unakuta mwili wako umechoka, mwili unauma sehemu mbalimbali, mwili unadhoofika tu bila sababu, mwili unaumaumwa, mwili unazeeka haraka, unajisikia mwili sio wako. Hiyo yote inaonekana unaishi kwenye fight and flight mode. Kuwa kwenye fight and flight mode ni either upambane, ung'ang'ane kusolve vitu, kukamilisha vitu, kumaliza mambo, ung'ang'ane kusukuma vitu viende, kusuluhisha mambo yaende, ama uwe kwenye fight, kwenye flight. Flight ni kukimbia mambo, kukwepa mambo, una flight, yani unaruka. Kuweka visingizio kwenye mambo, kuyaepuka mambo. Kwa unakuwa kati ya kung'ang'ana na mambo ama kuyakimbia mambo. Hiyo ndo fight or flight. Sasa ukiwa kwenye fight na maisha, fight na mambo, fight na mawazo, fight na emotions, ama ukiwa kwenye kukimbia maisha, kukimbia mawazo, kukimbia solution, kukimbia changamoto, hapa katikati kuna nini? Hapa katikati kuna pressure. Pressure ambayo inakufanya muda wote uwe tense, yani hujatulia, muda wote uwe na hofu, muda wote uwe na mashaka. Kati ya flight na fight mode unakuwa ni mtu ambaye emotionally you are unstable. Emotionally unakuwa ni mtu ambaye una moods nyingi, una mahasira mengi, una manunguniko mengi, una masikitiko mengi, una huzuni nyingi mara kwa mara, ama unakuwa na hot tempers, yani mahasira, makufoka, kupaniki, na hiyo hali inakuchosha sana. Hiyo hali inakufanya uwe mzito sana. Hiyo hali inakukosesha furaha, amani na matumaini ya kuishi maisha ya kufurahia kila siku. Sasa pumzi, watu wengi hawajui kupumua ama kutumia sayansi ya pumzi. Na pumzi inaweza ikakufanya ukarelax kabisa, yaani ukatoka kwenye fight or flight ukarelax pumzi. Unavyopumua ndani, pumzi ndefu, unaachia nje, pumzi ndefu. Hiyo pumzi inaenda hadi ndani yako, kwenye seli, kwenye tissue, kwenye organs, viungo vidogo vidogo mpaka vikubwa vya mwili, na kurelax hayo maeneo yote. Unachokijua ama usichokijua ni kwamba ukiwa kwenye fight and flight mode, ukiwa kwenye hiyo pressure mara nyingi, tension mara nyingi, hofu na mashaka mara nyingi, hivyo vyote vinaathiri mwili wako kuanzia kwenye tissue, kwenye cells, kwenye nerves, kwenye viungo organs zako, kwenye joint, kwenye ngozi, kwenye mifupa, kwenye kila sehemu yako, hadi kwenye DNA yako.
Kwa ni rahisi sana kuweza kuona mbona maisha yote kama yanavurugika, yanakuwa ya mashaka, ya hofu, yanakuwa ya sintojua, yanakuwa na uchachu uchachu, ukakasi ukakasi, hasira hasira, visasi visasi, kukosa maelewano na watu. Ni kwa sababu pressure tunayobeba ndani yetu ina affect kila sehemu ya maisha yako na ina affect mpaka kizazi kinachokufuata. Unajua kabisa trauma ama viwewe vinabebwa kwenye DNA ya watoto wako watakaofuata na mpaka wajukuu wako, kama haijatokea ukafanya cleansing. Kwa hiyo ni muhimu sana kurelax, ni muhimu sana kutumia pumzi yako mara kwa mara, kupumua ndani, kupumua nje. Watu wengi hawajui jinsi ya kupumua, wanapumulia mdomo, wanapumua pumzi ambayo ni fupi, pumzi za haraka haraka, pumzi ambazo sio za kudumu, sio za muda mrefu. Ni kwa sababu hawajajifunza jinsi ya kutumia pumzi kuweza kutibu fikra, kutibu mwili, kutibu hisia. Kama wewe ni mmojawapo, usipojua jinsi ya kutumia pumzi vizuri, yawezekana ukawa unaishi na mizigo mikubwa ambayo ni vigumu kuitua ama kuiponya. Kama haupumui vizuri, ni vigumu kuponya, kwa sababu pumzi ni uhai. Pumzi ndio tiba yenyewe. Pumzi ndio umeme unaotegemewa na kila kitu katika mifumo yetu ya maisha, katika mifumo yetu ya mwili, katika mifumo yetu ya fikra ama akili, katika mifumo yetu ya hisia. Pumzi ndicho kitu ambacho kinaenda kufanya ukarelax, kinaenda kufanya ukarejuvenate, ukasafisha, kinaenda kufanya hizo seli na tishu na nafsi zikawa upya, kinaenda kufanya nishati yako umeme ya mwili iweze kutembea kila sehemu na kukupa afya na kukupa uponyaji na kukufanya urelax wakati wote. Tumia pumzi, pumua ndani, pumua nje, pumua ndani, pumua nje, uweze kurelax.